When you smoke weed, what do you feel?
Just to eat.
You smoke weed to eat.
Appetite too.
People smoke to eat.
Yeah.
Dapper man eats to smoke.
Ikachemka.
Hapa nimekuwa nikiwatchia interview. Unasema nilikuwa ati nilikufanyia nini wewe?
Hey, hey, hey.
Hapana, anasema nilimpea pombe akiwa mlevi, nikaposta akiwa mlevi.
Ah.
What's up everybody, ni Crucial na mimi ndio niko manze. Karibuni sana katika another episode of our podcast manze. This is Karambas TV manze. Na mambo ni mengi guys. Hapa hivi mimi naongeleaga kila kitu. Hata kama ni patanisho manze, kujeni hapa niwapatanishe and stuff like that. Anyway guys, that's not my point. Guys, context is everything. Context is everything. Unajua nimeshangaa sana. Siku hizi online imekuwa gani? You see something, you react to it very quick. You believe the side of the story that imeoneshwa kwako. You react to it, you judge. But later on ukikuja usikie the context, the story behind that behavior, the story behind that action, unakujanga una realize, shit manze. Manze mimi ni fala man. Mimi ni fala man. Mbona na judge tu? Yaani mimi niko tu hapo kujudge tu. Nimekosa tu kale karungu kakugonga hivi na ile robe. Unaona? Where am I going to with this story? So guys, Marion Naipei. So when we first come to know of Marion Naipei, kila mtu alikuwa like, shit man, who is this girl? Hizi tabia gani? Wanawake wanapenda pesa. Wanawake bila pesa manze, mwanamke tafuta pesa yako. Guys were like that cause waliona hii video ya Marion Naipei akitolewa uchi wake, that guy was opening, anafungua skirt yake, anaonesha haga yake and all that, and wajegi zake nje and all that. Guys were like, ah, yuck man, yuck. What kind of a lady is this? You know? No, I say control or control. I was one of those people. Anyway, I'm not saying I agree with what the lady did. At the end of the day, kila mtu anakuanga na choices. Whether you've gone through a lot, whether you have trauma, whether you are an alcoholic, the change always starts with you. Hata ukiendanga rehab, unaambiangwa, you know what, umekuja hapa, but sisi hatutakuchange. As we just observing the change ni wewe utafanya. Sisi tumeprovide tu facility and advice here and there. At the end of the day, wewe ndio utadecide kama utatake hii advice ama utatake, unaona? Na kuna watu wanaendanga rehab na wanakuja huku nje wana relapse. Kuna watu wanaendanga rehab wanakuja huku nje wana change cause. At the end of the day ni wewe umekaa na wewe mwenyewe umejikalisha chini, umejiita mkutano ukasema, you know what, I can do better. I don't want this. So wase walijudge Marion Naipei, wako like, ah, women are materialistic. Sasa what changed my mind, nilienda nikaangalia interview ya huyu dem Marion Naipei kwa Obinna TV, and I was shocked manze at the kind of life udem amepitia man. Udem amepitia mpaka ikamfikisha hapa mali yako sasa hivi penye ana trend. So hii story ilianza hivi. At 17 years old, Marion Naipei alipata mtoto.
Maisha ilinichangamkia bana, nikapata mimba nikiwa 17.
Enyewe unapenda nyama.
Hapana, so sikia, sio acha nikuelezee situation. Ni situation.
Okay. Okay.
So we were having issues with my stepmom. Nika opt kutoka home.
Okay.
That's why I left school. Na ndo nitoke home, I had to get pregnant.
Ndio utoke home you had to get pregnant.
Yeah. And I did. I got myself pregnant.
Alipata mtoto na mtoto mwingine. Like the guy mwenye alimpea ball ataishi kwa mzazi. The reason why Marion Naipei alidecide kupata ball at 17 years Ni cause alikuwa anataka kutoroka kwa nyumba yao. Na kwa hiyo nyumba walikuwa wanaishi na stepmother wake. The real mother of Marion Naipei aliwachana na babake akaenda akaolewa Uganda. Sawa? So we all know venye mama wa kambo huanga ana treat mtoi and all that. Na Marion Naipei was not having it. Akasema the only way naweza fukuzwa kwa nyumba ni nikipata ball. Na alienda akapata ball na u boys na akajitoa kwa hiyo nyumba ndio aende aolewe atoke kwa nyumba ya mama wa kambo, sawa? So kufika huko kwingine vitu hazikuenda venye alikuwa na expect. Alikuwa na expect huko ataenda welcome, oh, Aki, oh yeah, you have our son's child, come, let's get married, let's marry you off. But venye alifika huko, hao wazazi wa huyo kijana walikataa Marion Naipei, wakasema you know what, sisi we don't let our son marry broke women. Brokies, stay guided. Stay guided. Kama cause they are Masais, and Masais richness ina matter sana kwa marriage, cause hizo ng'ombe, inheriting those cows and whatever. Unaona? So Marion Naipei ameshakataliwa huko, kaambiwa, brokies, stay guided. So Marion Naipei akona ameachwa na mtoi mdogo. That guy who mwenye alimpea hii dimba anaishi na mzazi, so he doesn't have even money. Akitaka kusort Naipei ako zile za mom, nisaidie na do ni support baby mama. Na yeye mama yake anamwambia ehe, sasa kama umekuwa mtu mkubwa toka hapa uende sort huyo baba mama wako na pesa zako. So ako zile za you know what, wacha tu mimi niachane na Naipei, Mungu atambless tu, atambariki, atampea, a good man. Sawa. Marion Naipei so akaanza hustling at that young age, anauza uji ndio aweze ku afford kulipa nyumba yake single room ya 1500. Anauza uji daily guys. Analea huyu mtoto. Remember ametoroka home, so no one akona support yake. Akaendelea tu hivi hivi, akaendelea tu hivi hivi. One day dem mwenye alikuwa anasoma na yeye akamtafuta, you know what, Marion Naipei, let's link up. So huyo dem, huyo beshte yake alikuwa ameomoka ka nonsense. Hii interview mnaenda mna watch kwa pale kwa Obinna manze. It's a 3 hour interview, but mimi sasa nawafupishia. Sawa? So huyo beshte yake akamwambia, you know what? Kuna mboka bro, kuna mboka msupa. We kuja tupige hii mboka iko na do. Jo dem alikuwa gati hadi na GLE. Marion Naipei akakuta kumbe hii job ni ya ring light guys. Ni ring light, alafu mnanyongesha wazungu, mnanyongesha walami. So Marion Naipei akaingia kwa hii job. You know? Ananyongesha walami, anasema hata huyo mlami alikuwa ananyongesha ni fiatu guys, ni chizi. Alafu mlami alikuwa na madem ka 16 huku Kenya bado. So Marion Naipei alikuwa anapewa kama 4K twice a week I think. Sijui ni 6K twice a week. Unaona? Alafu mlami wanapenda petite. You know? So Marion Naipei ananyongesha tu mzungu, anapeleka mtoi chuo, ananyongesha mzungu, ana survive na hiyo do. Marion Naipei akaanza kunona guys. Because you know maisha ishajipa. Sasa ule mlami anataka petite, so ni kama akamtoka. Marion Naipei akaanza kuteseka guys. Akaanza kuteseka, akasema you know what, in this life I cannot kill myself. Na hii kinywero hata nikiuza aje haiwezi isha guys. Akaingia pale Tinder, akamatch na jamaa anaitwa nani? Anaitwa Upande. So alikuwa ananyongesha huyo Upande, Upande anamtumia thao. Upande alikuwa US, anamtumia thao pale kwa mneti. Anytime wame video call anamtumia thao, you know. Sawa? Unaona? Like hii life yote imekuwa crazy, imekuwa crazy. Alikuwa ananyongesha huyo mlami, huyo mlami alikuwa chizi kabisa. Huyo mlami, mazee ndeni tu muwatch hiyo video. Anyway, what I'm driving at ni udem aliturn out this way cause ya upbringing yake. I'm not supporting everything she is doing, Umeona venye amekuwa kitrend of late, analewa and all that. But nimekuja kuria, alisema hapo kwa interview, akilewa ndio anajipata anafanya vitu kama hizi za ujinga. Na that's why unaona venye alilewa upande akamrecord. Eventually udem akakuwa discovered na nani? Akakuwa discovered na Kanyari. Kanyari akamchukua na sasa Kanyari anamlipianga keja. But sasa one thing with Marion Naipei ni Marion Naipei ako na very bad friends, guys. Kuna dem fulani anaitwa sijui Msupa, sijui Mombasa and all that. So this guy, this lady is the one who has been taking advantage of Marion Naipei. Na Marion Naipei akishalewa, udem anamfanyisha tabia zingine za ujinga ndio amrecord, ampost, a trend. Alikuja akasema hapo hivyo kwa Obinna Show. So udem is a very bad influence to this lady, man. Now that goes to tell you that the friends you have around you can either make you or break you. Unaona, Marion Naipei amefikishwa hapa na venye alilelewa from utotoni, from Mama Kambo, all those traumas and all that, struggling with a youngin. Mpaka sasa mali amefika, anasema ati aliita her real mother from UG, mali alikuwa ameolewa, sasa anaishi na madhake, amerentia madhake keja and her four kids, ako na other four kids. So Marion Naipei tena ndio unapata ana support huyu madhake and all that, na ndio maana unapata anafanya hizi vitu zote, not that anapenda, she just wants to make a living. Hata hapo kwa Obinna Show ameomba job akasema, you know what man, Obinna, kama uko na job ya marketing mazee, mimi naweza kumarket fit. But Obinna akakataa akasema, you know what, I have helped so many people on this platform, but these people wamekuja later on wakakunia kwa kichwa yangu, so I don't want to risk. But anyway, moral of the story, guys, context is key. From today onwards, learn to judge people based on after umesikia story yao. Usikuwe tu ukiangalianga tu msee, huyu msee anatembeaje? Maybe ako na some condition yenye amegrow up nayo kutoka utotoni, wewe unadhani sijui walking style yake inakaaje. Approach that person, ask them, by the way, mbona unatembeanga hivi? In a polite way. Usikie story yenye atakwambia itakutoa hadi machozi. Unaona? Mazee. Hii judgment, wacha tuachie kina nani? Wale ma judges, you know? Naitwa Crushal na mimi ndo niko mazee. See you on the next one. Adios.